My name is Shaida Khan.
Kwanza mimi sipendi uongo.
Kwanza nyi wanawake na nyie sio wa kweli.
Sio kweli kivipi?
Ili akubali, yani unatakiwa umwambie uongo sana.
Vipi mke wako haujawahi kumdanganya kumchiti?
Siwezi.
Na nanga washikonda wapatho chimbe sijaoa.
Maana tukisema uongo, uongo sio mbaya na sio.
Kwenye 100% kuna 99%.
Ni kwa nini kwenye mahusiano watu wanasema uongo? Kwa nini kwenye mahusiano watu hawasemi ukweli? Hello guys, my name is Shaida Khan, behind the camera Kibudi. So leo jamani, tupo mtaani kwetu kujua baadhi ya vitu, na leo mada ambayo ipo ni kwa nini kwenye mahusiano watu wanasema uongo? Kwa nini kwenye mahusiano watu hawasemi ukweli? Basi ungana nami twende kitatu jue wana wanasemaje, au sio? Jamani, tupo mtaani na leo tupo kijiweni kwa wakala nani?
Isa.
Mambo vipi kwanza?
Poa, sijui unaitwa nani na wewe?
Mzima?
Mzima.
Mimi naitwa Shaida Khan.
Haya, nashukuru kukufahamu.
Mimi nataka kujua mengi kuhusu wewe.
Mimi hapo kazini kwangu kwanza karibuni.
Asante.
Sijui mnakuja kutembelea leo, kisa na mkasa ni nini?
Eh bwana, yani leo kuna mambo yanatuchanganya mtaani.
Ndio.
Na kuna swali ambalo yani limetuchanganya mpaka tukaona kwa nani, kwa wakala Isa tutaweza kulipata jibu lake.
Ndio.
Isa bwana, wewe hujawahi kudanganya katika mahusiano?
Dada yangu, mimi nishadanganya wengi tu.
Kwa nini?
Kisa kwanza nyi wanawake na nyie sio wa kweli.
Sio kweli kivipi?
Ndo cha kwanza, sababu zipo nyingi. Kuna mwanamke unakuwa unapendana naye, mimi ananiweka mimi ndo mwanamke mwanaume wa kumlisha, yeye sorry, ananiweka kuwa mwanaume wa kumlisha, wa kumvisha, kumbe ana kimadamu chake kingine cha kuwa na kumstiri. Sijui hapo unanielewa.
Eh bwana, kumbe wanawake tuna vimada. Mimi nataka kuelewa kwa nini useme uongo? Kwa nini kwenye mahusiano kitu uongo hakikosi? Na unajua sio kitu kizuri.
Kitu uongo kwenye mahusiano lazima yawepo na yasiwepo. Kama mtu unampenda mchumba wako lazima usiwe muongo. Na kama umpendi ukiwa unamtamani lazima utakuwa unamdanganya.
Ina maana uongo unakuja pale ambapo mtu unakuwa unamtamani.
Ndiyo.
Bwana Isa, wewe ushatamani wangapi?
Mimi nimeshakwambia hivi, nimeshadanganya wengi na ninatamani wengi. Ila bado nazidi kutamani na watoto.
Una mke? Mashallah, mashallah. Vipi mke wako haujawahi kumdanganya kumchiti?
Siwezi kumdanganya. Mimi si ndo mama watoto.
Haujawahi kuchiti?
Bado.
Kweli?
Mimi si nishakwambia bado.
Serious? Eh bwana, Bwana Isa hajawahi kuchiti. Basi ungana nami tuweze kujua majibu mengi kuhusu masuala ya sema ukweli.
Unajua sisi vijana siku hizi tunadanganya sana kufuatana nini, mademu siku hizi wanakuwa ni waongo nao. Kwa hiyo wewe ukitumia kuongopea wanaume na sisi pia tunatumia nini uongo. Na pia kwenye kutumia uongo, kama umeoa unasema hujaoa, hata kama umeshaoa unamwambia mchumba wako kama haujamuoa unamdanganya mdanganya nini, mimi nasubiria safari nini. Mwanangu, hayo ni mafuta tunamperemenda ili akubali. Yaani unatakiwa umwambie uongo sana. Mwana apaswa adibu cha kidogo. Arege na nanga washikonda wapatho chimbe sijaoa na bibu ichangilile mbola chi ulobe dio chango efetwa yuba pale karibu bana mona mona be Aisha oa huyu Aisha oa subo baba okwa ba okwa ba okwa ba okwa nde buja bwa mokusaidia kidogo mbo nakanya entertainment bwana Masifa.
Nini kwenye mahusiano watu wanakuwa waongo sana, eh? Wanakuwa waongo sana, wanadanganya. Basi tupo na wana hapa tutawauliza. Mambo vipi?
Poa.
Mzima? Mbona kama kinyonge?
Ah, mimi sio mnyonge ndugu yangu, nakusikiliza tu.
Hamna bana, hujachangamka.
Kevin Boy. Mimi nipo, wewe ongea tu, mimi nitakujibu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevin Boy.
Kevin Boy bwana, mimi nataka nikuulize swali moja. Ushawahi kudanganya mpenzi wako?
Ah, uongo mimi waga nautumia sana.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini unatumia uongo?
Ah, kwa namna nyingine uongo huwa unanisaidia sana kwenye mambo ya mahusiano.
Unakusaidia?
Yaani nikitumia uongo, naona kama mambo yangu yanaenda vizuri hivi.
Kwa Ukitumia ukweli mambo yaendi.
Hayaendi kabisa, unakuta unayemwambia ukweli hapendi kusikia ukweli wangu, bora nikamdanganya.
Kwa hiyo nani kwenye mahusiano mabinti hawapendi kusikia ukweli, wanapenda kudanganya.
Mabinti wengi kambini, ya nahisi hivyo.
Okay.
Nahisi hivyo.
Basi jamani, mmesikia mabinti wengi mnapenda kudanganya, basi mtadanganya sana. Tupo.
Poa.
Unaita nani?
Mr. iPhone.
iPhone, Apple.
Mr. Apple.
Nakuona.
Yeah.
Vipi kwenye mahusiano ushawahi kumdanganya nani?
Unajua kwenye changamoto ya mapenzi, kudanganya inakuwa hiyo ni must kwanza. Sawa. Hata nyinyi mnaotongozwa kudanganya inakuwa ni lazima kwa sababu
Kuna watu ambao hawapendi kudanganywa.
inategemeana sasa, unakuta mtu anakuja yupo serious, mwingine anakuwa yupo serious, sawa. Kwa hiyo inategemeana una hisia gani kwanza na mtu.
Kwa hiyo hujawahi kusema ukweli kwenye mahusiano? Wewe unacheka.
Ukweli tunaongea ila ya tunadanganya pia.
Kwa hiyo nyote mnasema uongo. Haujawahi kusema ukweli kwenye mahusiano?
Mimi sio muongo, yaani mtu ambaye nipo naye binafsi, yani sijawahi kumdanganya.
Kuona bebi wako ambaye anakutizama hapa, najua jamaa ananidanganya.
Mimi na mke.
Kumbe una mke? Kwa hiyo unamdanganya.
Ya, mimi na mke. Sijawahi kumdanganya.
Ushawahi kumchiti?
No, sijawahi.
Serious?
Sina tabia hizo.
Na umesema wewe ni mwongo.
Mimi sio muongo.
Eh bwana, wana wanasema mapenzi, kwenye mapenzi ya uongo haukosi, na uongo wanautumia ili kufikia malengo.
Mimi yeah.
Yap. Kwenye swala la mapenzi uongo unanogesha sana. Ya bila kuweka uongo mapenzi hayawezi kufika mbali. Ya, mi mpaka mke wangu sasa hivi ambaye nimemuoa, ili nifikie hatua kumuoa nimemdanganya. Nimemuongopa vya kutosha. Kwa ukiangalia asilimia nyingi ya wanandoa, kwenye asilimia 100 kuna asilimia 99 kasoro moja tu ambao wameoa kwa kuongopa. Hawezi akaongea ukweli, na endapo ukitry kuongea ukweli unakataliwa bro.
Uongo kwenye mahusiano unakuwepo na lazima utumiwe, maana inafika muda nafasi inajieleza yenyewe kwamba ili nifike lengo na ili nieleweke na nitengeneze mazingira ambayo mimi nayaelewa, natakiwa nitumie uongo. Maana tukisema uongo, uongo sio mbaya na sio mzuri, ila kwa kuelewa ndo kuna ubaya na uzuri wake. Lakini kwenye mahusiano nikitumia uongo nina sababu, na sababu yangu ni kukamilisha lengo lililosababisha mimi kuongea huo uongo. Kwa hiyo asili ya uongo ni lengo la yule anayeuongea uongo kwa sababu ya kupata kile ambacho yeye mwenyewe anakijua wala kufanikiwa kwa kile ambacho yeye mwenyewe anahitaji. Maana kudanganya sio kwamba mtu anadanganya kwa sababu ya kudanganya ni uongo, lakini anapodanganya mtu ana lengo la kudanganya ili kwamba yeye kile ambacho yeye anajua ndiyo sababu na ndiyo lengo afikie lengo.
Hello guys, hii ni Masifa TV na leo tupo ndani ya mtaa kujua mtaa umekaaje, wana wanasemaje. Na leo tunazungumzia kuhusu kwenye mahusiano, kwa nini hapakosi uongo. Upo na Shaida Khan behind the camera Kibudi. Mambo vipi?
Poa sana.
Mzima? Mbona kinyonge?
Hamna, niko poa kabisa.
Uko poa kweli? Mimi nataka nikuulize swali moja la kizushi. Kwa nini kwenye mahusiano watu hawaongei ukweli?
Hiyo kwenye mahusiano, kwa nini watu kwanza mi sipendi uongo. Kwa mimi kwangu ukija na biti ya kunidanganya na nikijua fence the time nikijua kama umenidanganya, no, no, no.
Kwa hiyo hupendi uongo.
Sipendi uongo.
Na kwa nini wao hujawahi kudanganya?
Kudanganya nishawahi, ila nadanganya vitu
Kwa nini sasa hupendi uongo na wakati ushawahi kudanganya?
unajua mtu sio kwamba unaweza ukafanya kitu ambacho kila mtu atakiona perfect. Lazima utafanya kitu na wewe kitu ambacho kitaonekana wewe ukipende wewe, some person atakiona sio kizuri. Unaona?
Kwa hiyo wewe unapenda ukweli ila wewe unadanganya.
Sio kiivo, sio kivile.
Sio hivyo vipi wakati umesema hupendi uongo?
Sio kiivo.
Kwa unatuambiaje haujawahi kumdanganya Shemshem?
Ah, namdanganya ila namdanganya nadanganya kitu ambacho najua kina muhimu. Sidanganyi tu kwa sababu ni kudanganya, hapana.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa?
Fresh.
Fresh kabisa. Mbona kinyonge? Mwanangu, mimi nataka kujua haujawahi kumdanganya mpenzi wako?
Kwanza mimi sina mpenzi.
Hauna mpenzi?
Sina mpenzi.
Haujawahi kuwa na mahusiano?
Mahusiano labda mwaka juzi. Nice.
Haukuwahi kudanganya?
Kudanganya sijawahi.
Kwa hiyo hauamini kama mahusiano yananoga pale ambapo panakuwa kuna uongo.
Na uhakika kwamba mahusiano lazima kuwa uongo ndo inakuwa hivyo, sio uongo.
Kwa hiyo wewe ni ukweli tu ukweli.
Yaani mimi ni mkweli kabisa. Wallahi.
Ah, blaza unanidanganya.
Ah, mimi nakwambia kweli.
Mtu hataki uongo hata kale kadogo.
Ah, yaani kwamba labda uongo kwa labda kwa marafiki zangu, labda hivyo kitu kama hicho.
Sio umesema uongo?
Ah, ila sema yani sio katika mahusiano la hapo lo.
Kwa hiyo kwenye mahusiano yani wewe ni mtakatifu.
Kwenye mahusiano mimi Mkristo, mahusiano ni kweli wa watu.
Mashallah jamani, kaka huyu hasemi uongo. Basi wana jamani, natumai mmejifunza mengi, mmeelewa mengi kuhusu mambo ya mahusiano, mmesikia changamoto nyingi wa vijana ambao wana.